Kwamba watu wa maulidi ambayo tumesema ni bid'a na ni kweli, wao wanajitetea wanasema mbona na nyinyi mna bid'a? Kwani madhambi yanahalalishwa kwa madhambi mengine? Kama na sisi kama nyinyi mmekubali hiyo ni bid'a, alafu na sisi tukawa tuna bid'a, si zote tu mbili zinapigwa vita? Mmeelewa hapo? Kwamba mbona na nyinyi mna bid'a? Kama we unaamini hii ni bid'a na hii ulionayo ni bid'a, kwani uwepo wa bid'a nyingine ndio kunatetea uhalali wa uwepo wa bid'a nyingine? Kwa hiyo hayo sio majibu ya kitaalamu kwamba na nyinyi mna bid'a, sisi tuna bid'a na nyie mna bid'a. Kwani dhambi moja inaweza kutetewa kwa sababu ya dhambi nyingine? Kuna hoja hiyo katika dini? Hiyo hoja katika dini. Kwa hivyo hapo bado hajajibu swali na hajajibu hoja zinazosema kwamba hiyo ni bid'a. Namba moja. Namba mbili, wewe unayesema na nyinyi mna bid'a, ni ndio siku ile nilitumia neno are you serious? Nilikuwa namaanisha ni kweli unaamini kwamba ni mashindano ya Qur'ani ni bid'a? Hawaamini mashindano ya Qur'ani kwa ni bid'a. Kwa hivyo hatuwezi kuweka mezani kwenye mjadala hii ni bid'a au sio bid'a, wakati mimi ninaifanya nasema sio bid'a na wewe pia unasema sio bid'a. Kwa ushahidi gani? Sisi tunafanya mashindano na wao wanafanya mashindano. Kwa hivyo mashindano sio bid'a kwa kauli yetu na kwa kauli yenu. Maulidi ni bid'a kwa kauli yetu, nyie mnaona sio bid'a kwa kauli yenu. Muone unalinganisha vitu viwili ambavyo ni tofauti. Kwa hivyo utaleta mjadala kwamba mashindano ni bid'a ikiwa wewe utaamini nini ni bid'a. Ndio sasa mimi nianze kujitetea na kujinasua kwamba sifanyi bid'a. Najinasua nini na wewe hujanitia hatiani? Hiyo ni kutapatapa, Sheikh. Ilikuwa wewe jambo lako kama liko kwenye dini, manake litakuwa liko katika aya na hadithi. Kulitetea kwa aya na hadithi si ndio hoja ina nguvu? Yani jambo ambalo ni ibada, machimbuko yake ni Qur'ani na hadithi. Wewe ilikuwa useme tu kwenye aya hii hapa, kwenye hadithi hii hapa. Ukituletea aya na hadithi, tutakwambia hiyo aya ameteremshiwa babu yako, ameteremshiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sema ameteremshiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutakwambia aliifanyia kazi ama hakuifanyia kazi. Ukisema aliifanyia kazi, tutakwambia ni kama hivyo unavyofanya wewe. Ukisema sio kama hivi ninavyofanya mimi, lakini naambia hapo hapo ndio umedondokea hapo hapo. Kwa sababu hawezi kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam ameteremshiwa maelekezo alafu hajayafanyia kazi yeye wala maswahaba mpaka. Maana unapozungumza Mtume na maswahaba unazungumza generation nzima walifanyia kazi. Walifanyaje? Walifanyia kadha na kadha. Hivyo walivyofanya ndivyo mnavyofanya nyinyi. Lazima jawabu itakuwa si kama hivi tunavyofanya sisi. Mimi nitakupeleka katika mlango mwingine. Kati ya sisi watu wawili tunaovutana, manake atakuja aseme hivi, hivyo alivyofanya Mtume ilikuwa sawa na hivi tunavyofanya sisi ni sawa. Mimi naenda katika nukta nyingine dhaifu ya mjadala, sio ina nguvu kama ya kwanza. Ni nukta gani? Kwamba kufanya jambo ambalo Mtume hajafanya, hii ni lugha tu ya kimjadala, inaleta uwezekano kwamba umepatia au umekosea, si ndio? Au mnasemaje? Kufanya jambo kwa namna ambayo hakufanya Mtume inaleta uwezekano kwamba umepatia au umekosea. Na kufanya jambo kama alivyofanya Mtume inaleta uwezekano mbili au uwezekano moja tu. Moja tu kwamba umepatia. Sasa wewe unakomaa nini na kuwaambia watu wafanye jambo ambalo wanaweza kupatia kwa Mola wao ama hawajapatia, na wewe huna thawabu za kuwalipa? Uache kuwaambia wafanye jambo ambalo wakifanya moja kwa moja wamepatia. Kwa kauli yangu mimi na wewe wamepatia. Kwa nini waingize kwenye jambo ambalo lina mvutano, watapatia ama hawatapatia, na lile halina gharama, hili la kwenu lina gharama mpaka mchange hela.
Ndio mumsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio mtoe mawaidha, ndio msome Qur'ani. Kuna kusoma Qur'ani bila kuchanga mtele na wala kumsalia Mtume bila kuchinja ng'ombe. Unaona Sheikh, hoja za khurafi dhaifu kabisa.